Na mtazamaji, rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto siku ya leo alikuwa amekutana na MPs kutoka Mount Kenya kule sehemu za Kiambu County hapa State House, na moja ya ajenda ambazo alikuwa amewaita ili aweze kuzungumza na wao ni yale maendeleo ambayo anayapanga kuyafanya kule sehemu za Mount Kenya huko sehemu za Kiambu County, na pia alikuwa amewaita ili kuwakutanisha pamoja ili kuhakikisha kwamba yeye mwenyewe William Samoei Ruto anaendelea kujitafutia kura mingi iwezekanavyo ifikapo mwaka wa 2007, kwa sababu hawa Wakenya kutoka hapa Kiambu County ni Wakenya ambao walijitokeza kwa wingi sana kumpigia William Samoei Ruto kura za mwaka 2022, lakini mbunge ambaye amekuwa kinyume na serikali yake William Samoei Ruto, mbunge kutoka Githunguri constituency Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba, yeye hajaweza kufika kwenye huu mkutano ambao ulikuwa umefanyika pale State House. Na Gathoni Wamuchomba amekuwa mstari wa mbele kuikashifu serikali yake William Samoei Ruto. Kwanza kabisa Gathoni Wamuchomba alikuwa anapinga ile finance bill yake William Samoei Ruto akisema ya kwamba ilikuwa ni kinyume na katiba ya Kenya. Na pia Gathoni Wamuchomba alisema kwamba ile handshake ambayo ilifanyika kisirisiri kati ya William Samoei Ruto na kiongozi wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni moja ya mambo ambayo alifanya makosa, kwa sababu ndio manake maendeleo hayaonekani kule sehemu za Mount Kenya. Na pia mbunge Gathoni Wamuchomba aliendelea na kusema ya kwamba William Samoei Ruto ni kama amewasahau Wakenya kutoka kule sehemu za Mount Kenya, kwa sababu walimpigia kura na walijitokeza kwa wingi sana na kumpatia uongozi, lakini yeye amewasahau. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kulingana na huu uamuzi ambao umeufanya siku ya leo Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba kutohudhuria ule mkutano ambao ulikuwa umefanyika kule State House. Iwapo wale wengine wote walihudhuria, lakini yeye alikataa kwenda kuhudhuria ule, mtazamaji. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.